Eti Jairos, hivi nikikupa zawadi utaipokea kweli?
Mimi tena ninavyopenda zawadi nitakataeje kwa mfano? Oh wow jamani, zawadi yako imependeza.
Kwa hiyo umejisikia raha?
Sio raha tu, nimejisikia utamu pia.
Jairos, hebu acha uongo basi.
Unahisi nakudanganya basi, sijawahi pata kisi la aina hii hata siku moja.
Jairos, punguza uongo basi, ili hata kidogo na wewe basi ujipunguzie dhambi zako.
Unajua nini, sikutanii tena, walai tena nakwambia.
Lakini akijua mpenzi wako Joy lazima tu atagoma, nina uhakika.
Wewe si rafiki yake, utamwambia tu ulikuwa unamsaidia majukumu, si yeye anajifanya yupo bize.
Hivi wewe unamjua Joy basi? He, yaani mimi ndo namjua Joy na anavyojua kujinunisha, we acha tu. Nakwambia yani, unajua nitachambwa mpaka niwe mdogo kama sisimizi. Na isitoshe huu mji wote utajua kama mimi nimemuibia bwana wake.
Wapi, akwende huko. Wewe na Joy, mbona wewe unajua? Yaani, kisi tu inaakisi kila kitu, maana Joy, naona kama ni mzigo tu kwangu.
We Jairos, Mungu anakuona kweli wewe leo kumponda Joy na vile unavyomsifiaga tena, unapenda kweli kumsifia hasa tukiwa wote.
Huwa nampamba tu, hakuna kitu pale. Kwa hiyo na wewe huwa unaumia?
Unadhani hata huwa naumia basi? Lakini Joy huwa ananiambia wewe ni fundi kweli kitandani. Basi nikasema lazima na mimi kuna siku moja nitakuja kujaribu.
Joy hana kifua, yaani mpaka mambo ya ndani kabisa huwa anakusimulia.
Mimi na Joy tena hakuna kitu anachonificha na yeye hakuna kitu ninachomficha. Changu chake, chake changu, vyote ananihadisia na mimi namhadisia.
Ehe, kitu gani kingine amekwambiaga kuhusu mimi?
Aliniambia kuwa wewe huwa unamnyoa.
Toba! Kumbe Joy ni mpuzi hivi. Hakika mimi nitamtandika vibao, hawezi akatoa siri mpaka hizo, kunizalilisha mimi kwa rafiki zake.
Sasa ukienda kumpiga atajua mimi ndo nimekwambia, maana hiyo siri naijua mimi na yeye tu.
Kwa hiyo na wewe utaenda kumwambia kuwa ulinikisi?
Nimwambie tena hicho ili iweje labda?
Ukimwambia shauri yako we mwenyewe, mtakavyogombana mimi sipo.
Simwambii, lakini na wewe naomba iwe siri yako.
Au ulishamwambiaga kuwa mimi huwa nakutongoza?
Nilikuwa namwambia zamani, sio sasa hivi. Kipindi hicho wakati hata sijielewi, lakini nilivyoona uko serious nikaacha kabisa kumwambia.
Sasa hapa sitakuwa ni rahisi sana kutustukia na atajua kuwa wewe umeshanikubalia.
Hata kama akijua, na mimi nitaenda kutoa siri yake kuwa anadate na baba yake wa kambo.
What? Joy anadeti na babake wa kambo, yaani yule mwanaume aliyemuoa mama yake?
Ina maana siku zote hizi wewe ulikuwa hujui?
Eh, Joy ameniua. Toba! Yule jamaa huwa anakuja pale hospitali kuchukua dawa za HIV. Yeye ana virusi vya ukimwi.
Unasema ana ukimwi?
Sikutanii kabisa. Kweli yule jamaa ana ukimwi, mimi ndio huwa nampa zile dawa.
Joy aliniambia yuko vizuri sana, na mimi nikasema ngoja ni test mitambo.
Shit, kumbe na wewe umetembea naye?
Tena mara nyingi kuliko hata yeye mwenyewe Joy, kwani tokea nijue jamaa yuko vizuri nikawa nafululiza sana.
Kwa hiyo wewe kumbe unakaa utaratibu kakudeti na wanaume wote ambao wanatembea na Joy.
Tatizo Joy huwa anawasifia sana nyie.
Du, hapa kwa kweli, hapa nimejiingiza kwenye mtumbwi wa vibwengo.